Imefanyika draw ya 16 bora ya mashindano ya Ndondo Cup Dodoma pamoja na uzinduzi wa jezi mpya zitakazotumika katika mashindano hayo kwa timu ambazo zimefika hatua ya 16 bora. Mbunge wa jimbo la Dodoma Mjini ambaye pia ni waziri wa madini, Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde alikuwa mgeni rasmi katika shughuli hiyo, ambapo ameahidi kuendelea kuboresha zaidi mashindano hayo kuepusha changamoto mbalimbali zinazojitokeza pindi mashindano yanapoendelea. Kampuni mbalimbali zimeendelea kutoa ushirikiano kwa mashindano hayo kwa kutoa zawadi, ambapo mchezaji bora, kipa bora pamoja na mfungaji bora kuboresha zawadi kama vile kupewa viwanja na nyingine nyingi. Mimi naitwa Rami Ramsey, Ngasa TV.
Kwanza nachukua fursa hii kuendelea kuwashukuru sana ndugu zetu wa Clouds na CFM pamoja na wadhamini wengine kama Jumako, lakini na kampuni ya Haya kwa kuendelea kutuunga mkono mpaka hatua hii ambayo tumeifikia. Leo ni 16 bora tunaipata hapa kwa ajili ya kwenda kuanza ngwe ya mwisho ya kumpata mshindi wetu, na ni fursa ya kipekee. Naamini siku ya leo tutazijua timu, lakini vile vile tutafanya jambo lingine kubwa la ziada la ugawaji wa vifaa vya michezo kwa maana ya jezi ambazo zitatumika katika msimu huu. Mimi la kwangu kwenu ni kuendelea kuwaomba tushirikiane kwa pamoja katika kuendeleza michezo katika eneo letu, lakini kubwa kuliko yote ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuweka heshima mashindano haya, na kama nilivyosema mashindano haya tutaendelea kuyaboresha siku hadi siku, na ninaamini kupitia 16 bora hii itasaidia katika ile azma kubwa ya kuweza kupata wachezaji wa kuunda timu yetu. Lakini sasa ndo mchujo unakwenda kuwa mchujo kweli kweli. Kwa niwatakie heri timu zote zile 16 ambazo mtakuwa mmeingia katika hatua hii, na niwaahidi tu kwamba tutaendelea kuboresha usimamizi wa ligi yetu, tupunguze manunguniko ili mwisho wa siku tumpate mtu kwa haki, na naamini kamati mnanisikia, basi tujitahidi sana kuhakikisha kwamba ligi ya mwaka huu inakuwa ina manunguniko machache, watu wakacheze, wakashindane, timu bora ishinde, mchezaji bora apatikane, mfungaji bora apatikane, golikipa bora apatikane, pasipo kuwepo na mambo yoyote ya katikati ambayo yataifanya ligi yetu iweze kupoteza heshima. Hii mashindano haya ndondo yameanza kukua kwa kasi hivi sasa na yameanza kuwa na heshima kubwa sana, na Mkazuzu huko hapa ni shahidi. Kama nilivyowaambia, sisi lengo letu kubwa tumejiwekea malengo ni ya kufikia lengo la kuanza kuwatoa wachezaji wetu kama ndondo Dar es Salaam ilivyofanya. Kwa sisi tunamwangalia Dar es Salaam kama mshindani wetu mkubwa wa mashindano haya ndondo. Lazima tutunze ile heshima tulionayo, lakini vile vile na vigezo ambavyo tumeviweka na ubora wa ligi yetu uendelee kuonekana. Ndio maana kila mwaka tutaendelea kuiboresha. Kwa hiyo niwatakie kila la heri, na naamini ndani ya muda mfupi ujao tutaanza mashindano haya 16 bora katika hatua hii, na mimi nitapata nafasi, nitakuwa nakuja kuangalia, lakini vile vile nikuombe mwenyekiti wa Dorefa, tulisema namna ya kuweza kupata ile timu yetu, basi niwaombe ninyi mnisaidie kutoa ile miongozo ya ile timu ya watu ambao watafanya kazi hii, na mimi nitaongeza mtu mwingine, lakini ninyi muisimamie kama chama ili mwisho wa siku tuweze kuipata hiyo timu yetu.
Hao ni Gwasa FC. Gwasa FC watakuwa wenyeji, wanakwenda kucheza na nani? Tunakwenda kufahamu hapa. Kocha, ni zamu yako. Kama timu yako ndio ipo huko unajichagulia mpinzani. Machinga FC. Gwasa FC watacheza na Machinga FC. Huu ni mchezo wa pili.
Mchezo wa pili ya.
Sisi tulifurahishwa sana na tumewapongeza sana uongozi mzima wa Clouds pamoja na mbunge wetu kwa hili jambo ambalo wamelianzisha. Ni faraja kubwa sana kwa vijana wetu na kwa maendeleo ya wilaya yetu ya Dodoma mjini. Niseme kwamba tunafarijika kuona kwamba nyinyi wachezaji, natamani ni vitu ambavyo hivi hamtavipata mahali popote pale. Hizi zawadi zilizotolewa hapa Hamtazipata mahali popote. Hamjawahi kusikia mchezaji kapata kuwa mchezaji bora alafu anapewa kiwanja na amani. Jamani, mimi naomba mtunze nidhamu ya mchezo. Mimi ningependelea na viongozi ambao mnachagua hao wachezaji bora muwe makini kuangalia, na vile vile ushauri sisi tupo tunaweza kutoa pale itakapobidi kutumia. Nipo mimi na wenzangu wengi tu, mimi kama mwenyekiti, lakini tunao watu wengi ambao wana nani tofauti tofauti, kada mbalimbali. Kuna referee humu kwenye Ufawaza, kuna walimu wa mpira, pamoja na mimi ni mwalimu wa mpira. Hapo zamani tulicheza huko, lakini mimi ni mwalimu wa mpira vile vile. Mwalimu Juma Masuku anafahamu, tulikuwa kozi moja hapa club. Lakini mimi naomba timu zote hizi ni za kwetu hapa, mjitahidi kwenye nidhamu jamani. Mimi langu ni hilo, nidhamu ndio kitu cha maana, na tujitahidi sana kwenye hilo, ili tena Bwana Gatuso, sijasikia mchezaji mwenye nidhamu au timu yenye nidhamu mnaifanya nini, lakini ningependa pia timu yenye nidhamu ipate chochote, kwa sababu ndio itakuwa kigezo cha wengine kufanya vyema na wengine waogope kufanya vibaya, kwa sababu kuna kitu kitatokea. Basi kwa haya machache jamani, nisije nikawa msemaji sana, nawatakia michezo mema, na tutakuwa wote kwenye hiyo 16 bora hii, tutakuwa wote na sisi tutakuwa tunafika huko viwanjani kuangalia na kuona maendeleo yenu. Asanteni.